Kwa kweli napenda kushukuru kila mmoja kwa sababu mwaka huu tumepata bahati ya kumpata padre kijana. Kila mara kwa mwaka mzima tulikuwa tunaomba Mungu atupatie padre ambaye anapenda watu, atawatumikia watu, yuko tayari kutusaidia, kutuletea mshikamano, na tumempata kweli padre wetu Jovitus Mwijage mwenye uzoefu mkubwa sana, mwanahistoria, ni amekaa hapa Bukoba, amekaa Roma, amekaa kimataifa, anajua Ujerumani, Austria na sehemu nyingine nyingi. Hivyo ana upana wote. Na katika upana wote huo tunatumaini kwamba kisha anza kazi, kazi itakwenda kwa kasi sana. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi tuko katika matayarisho ili tarehe 27 mwezi wa kwanza tuweze kuwa pamoja katika atakapokuwa anasimikwa na kupewa uaskofu. Na tunamwalika kila mmoja na kila mmoja tutamhudumia. Tunamwalika kila mmoja, kila muumini, hata kwa namna ya pekee kutoka sehemu zote waje tushuhudie jambo hili, kwa sababu sasa mara ya mwisho askofu alipopewa hapa alikuwa ni Askofu Nestori Timanywa mwaka 1974. Mwaka kesho, mwaka 2024 ni miaka 50. Hivyo katika miaka 50 hatujapata askofu hapa Bukoba aliyepewa hapa Bukoba. Hivyo tunawakaribisha wote tuje tuone namna gani inakwenda na tuone namna gani tuanze naye na tushirikiane naye na tumsaidie ili aweze kufanikiwa katika kuliendeleza na kulipeleka mbele, sio tu jimbo la Bukoba Katoliki, lakini Bukoba nzima, bila kujali dini, bila kujali dhehebu, bila kujali hata ni mtu wa aina gani au hata ametoka nje au ametoka ndani. Sote kwa pamoja tuwe kitu kimoja katika kusaidiana kuweza kwenda mbele.
Najua mara ya mwisho tunazungumza ulikuwa unaanza sasa ziara za kwenda Dar es Salaam, kwenda maeneo mbalimbali kuhamasisha ili kuweza kufanikisha sherehe hii. Maandalizi kwa ujumla yamefikia wapi?
Maandalizi ni mazuri. Kwanza nawashukuru wana Bukoba kwa sababu tulisema kwamba kabla hatujaenda nje tuanze na wana Bukoba katika maparokia yetu. Na kwa kweli maparokia yamejitahidi, yamechangia na tukaanza kutayarisha vitu vyote vilivyohitajika vya msingi. Kwa mfano kufanya vizuri pale katedrali, pale nyumba ya katedrali pale, maaskofu wote wanaweza wakakaa hapo na watu wengine bila wasiwasi. Vyumba vitu tukavitengeneza. Tukaenda kwenye hoteli yetu ile BCD Stella, mtu hata baadaye mtu ukitaka kwenda pale tumeipanua, tumeweka vyumba vya mikutano ili watu wakija waweze kukutana pale na tuweze kufanya sikukuu nzuri. Tumekwenda kwa nyumba ya askofu, tumeipiga rangi, tumeibadilisha vizuri sana, ni nzuri sana. Na yeye tumeanza kumtafutia nyenzo za kuweza kuanza kazi. Hivyo yote hiyo ni michango ya wanabukoba walio ndani ya jimbo la Bukoba. Baada ya yeye kutangazwa ndio tukaanza kwenda nje. Tunawaita diaspora. Tukaanza kwenda nje kwa diaspora. Na kwa diaspora nimekwenda Dar es Salaam, namshukuru sana Baba Askofu Mkuu Ruwaichi, Yuda Tadei Ruwaichi amenipatia maparokia 11 ya kwenda kuhamasisha. Na nimekwenda na mapadre kutoka hapa na wachache walio Dar es Salaam kama Father Florence, tukahamasisha katika maparokia mbalimbali pale Dar es Salaam tarehe 8 mwezi Disemba pale. Na kwa kweli tumefanikiwa. Mimi nilikuwa St. Gaspar na nawashukuru sana watu wa St. Gaspar, wameitikia vizuri mno St. Gaspar del Bufalo. Labda kwa sababu nilikuwepo mimi, kwa kweli niseme ukweli, katika parokia zote tulizokwenda hiyo ndio ilitikia vizuri kuliko parokia zote. Imeitikia vizuri kuliko parokia zote. Na ile Kilonga Wima yuko Pade Mkandara, kaparokia kadogo kana, lakini kalitikia ajabu vizuri sana. Vizuri sana, tukapata milioni kama 4 karibu 5 kule kutoka Kilonga Wima. Wewe fikiria ni kaparokia kadogo kana jumuiya nadhani 15 16 hivi. Lakini kameitikia vizuri. Na maparokia mengine St. Joseph, Oysterbay na Oysterbay wakaitikia vizuri. Tulikuwa na Wakristo wetu, kwa mfano tulikuwa na baba mmoja Omurangira Justin Lambert akajitolea milioni 5 hivi, wote wakachangamka. Tunaona hapo, unajua ukiwa na watu wako kule wanafanya nini? Wanajitolea, wanachangamka. Hivyo kazi tumefanya nzuri sana.
Okay, na Yes, naweza kuendelea.
Sasa ehe. Sasa baada ya kutafuta huko sasa na hapa nyumbani sasa ndio tunaendelea kuchangisha. Na tunategemea katika siku na mwanzoni mwa hapa Januari vitenge vitakuja vyenye picha yake. Na tunataka akina mama akina baba tununue hivi vitenge ili siku ile tutakapofanya, na tunatumainia kufanyia katika uwanja wa mpira kwa sababu watu watakuwa wengi mno, ili kila mmoja aone, tuweze kuonyesha ile alama. Ukija na kitenge chako tunakupatia, patakuwepo na nani na hema maalum kwa wale waliovaa vitenge. Kwa wale waliovaa vitenge, na huduma itakuwa maalum kwa wale waliovaa vitenge, kwa sababu inaonyesha kwamba kwa na nini wanajali. Hivyo jipatie kitenge chako mapema, ni vichache lakini jipatie wewe chako mapema ili uweze kufanya nini, uweze kuwa katika ile Banda maalum la wale wa vitenge. Tutatia hapa, kama una kitenge kaa hapa, hata na huduma utakuwa unapata za ajabu. Hivyo vitu kama hivyo tunaendelea kufanya hivyo, na tunakaribisha, tumekaribisha rais.
Ni wageni gani rasmi ambao pengine watakuwepo, watu ambao umewaalika na pengine ni mashuhuri, mnatarajia wawepo kwenye shughuli hii?
Mgeni maalum wa kwanza tuliyemwalika ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Mama Fatima Mwassa, naye akantilia sahihi yake vizuri, hivyo tukaituma ile barua na naendelea kufuatilia kupitia nyenzo mbalimbali. Na pamoja naye tunawaalika mawaziri, tunawaalika wabunge, tunawaalika maaskofu. Maaskofu wote wa Tanzania karibu wote wanakuja, labda awe mgonjwa. Tunawaalika maaskofu kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Uganda, ili na wenyewe waje. Halafu na huyu askofu mteule ana wageni wengi sana. Unajua yeye alikuwa anaendesha idara ya misioni ya vipapa ambao wanakutana kila mwaka kutoka ulimwengu mbalimbali. Hivi amewaalika wale wakurugenzi wa utume wa misioni kutoka nchi mbalimbali, kutoka Austria, kutoka Italia, kutoka Spain, kutoka wapi. Hivi watakuwa hapa pamoja nasi. Vile vile na wakurugenzi kutoka hapa Tanzania wa majimbo mbalimbali ambao walikuwa anawaratibu watakuwa hapa. Tunategemea wakuu wa seminari kuu, wakuu wa vitengo, baraza la maaskofu. Kwa kweli tunategemea wageni wengi sana. Wageni wengi sana, na sio tu wa Katoliki, lakini vile vile na maaskofu. Kwa mfano maaskofu wenzetu hawa wa Kiluteri, wa Kianglikana, wa nini, tutakuwa nao. Sheikh tutakuwa nao, Sheikh mkuu tunakuwa naye kila mara, Sheikh mkuu rafiki yetu. Hivyo tunakuwa wote, tunategemea wote hao tutakuwa pamoja pale katika kuadhimisha sikukuu ile, pamoja na viongozi wa hapa hapa, kwa mkoa, wakuu wa wilaya zote za hapa Kagera, wabunge wote wa Kagera, wote tumewaalika.
Asante.